Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa huduma ya elimu kwa mlipa kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Richard Kayombo amesema makusanyo haya yameongezeka kwa asilimia 7.76 ikilinganishwa na makusanyo ya mwaka wa fedha 2015/2016 ambapo yalikuwa ni shilingi trilioni 13.3.
Trilioni 14.4. Na makusanyo hayo ukilinganisha na mwaka wa fedha uliopita, kuna ukuaji wa makusanyo wa asilimia 7.67. Na kwa mwezi wa Juni tulifanikiwa kukusanya jumla ya trilioni 1.37.
Aidha, Kayombo ametoa wito kwa wafanyabiashara kutoa risiti za EFD pindi wanapouza bidhaa au kutoa huduma, huku wananchi wakitakiwa kudai na kukagua risiti zao mara baada ya kununua bidhaa zao.
Ni vizuri wananchi, kwa sababu na nyinyi mnanunua bidhaa, tuweke tu angalizo. Usiishie tu kudai risiti, bali dai risiti, lakini nenda mbali zaidi. Ukishaipata risiti yako ikague, angalie kwamba tarehe iko sahihi, ni tarehe ya leo, lakini vile vile angalia kiasi kilicholipwa kama kipo sawa, kwa sababu kuna mtindo umeizuka ambapo watu wanakupa risiti kwa sababu umedai risiti, lakini risiti wanakupa ya juzi, au unapewa risiti ambayo kiwango ulicholipa sicho kinachoonekana kwenye risiti. Tumetambua hilo na tunawafuatilia wanaofanya hivyo, wanaoprint risiti wanaziweka kwenye draw, alafu unapoona wewe king'ang'anizi wanakupa risiti ya juzi ambacho sio kiasi ambacho umelipia bidhaa.
Hata hivyo, Kayombo amewataka wananchi kuendelea kulipa kodi ya majengo ili kuondokana na usumbufu utakaojitokeza. Nikiripoti habari za biashara na uchumi kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.